Mtazamaji, kila baada ya uchaguzi mkuu visa vya udanganyifu na ukosefu wa demokrasia hujitokeza, na sasa baadhi ya washikadau wa elimu wakiwemo walimu na mawakili wamejitokeza na kupendekeza kuanzishwa kwa masomo ama somo la uongozi na demokrasia katika shule za msingi ili kuwanoa makali na kuweka maadili mema kwa wanafunzi wakati ambako wanaendelea kukua ama wanaendelea kuwa watu wazima katika siku za usoni. Wadau hao walizungumza waliposhuhudia mafunzo ya uongozi na demokrasia kwa wanafunzi.
And serve the students and the school community and teamwork.
And the school and teamwork Honesty, responsibility and respect, my ability and teamwork at all times.
To the best of my ability, and teamwork At all.
Faithfully serve
as Cabinet Secretary that if schools have started embracing democracy at this level, it means as a country we are moving in the right direction.
as
This is now where we need to get a chance to really review our curriculums to an extent where we can have a topic, a subject that we call governance and democracy, or democracy and governance in our schools. Because to that extent, our students will be in a position to learn what is democracy.
Unahimiza sana wanafunzi kuchukua majukumu ya uongozi, na wanaiga mfano wa uongozi wa Kenya ambapo tuko na rais, tuko na naibu wa rais, na pia tuko na baraza la mawaziri. Kwa hivyo huo ndio mfano mtaala wa CBE unaiga.
The message to the ones who are taking office is to uphold good virtues and therefore sharpen their skills, because we are trying to help them get out there and even fill the positions in future, so that we try to ensure that they are able to fit in this particular society and create an impact.
I feel this is a very good initiative, especially noticing talent, especially leadership talent very early. And if they're able to nurture that, that can be very great also for the community.
Unaendelea kutazama taarifa.